Tu lawama kidogo kwa wachezaji wetu wanashindwa kushindikiza sababu Simba ishakuwa kubwa. Sawa, tukio lile lilikuwa la kwenda kushindikiza kwa mwamuzi Leon Ateba, lakini ameenda kuongea naye tu kawaida. Mwana akamwambia mimi nishapata majibu kutoka kule. Mbona wale wameshindikiza wameenda kwenye VAR? Wasingeenda kwenye VAR, goli silikuwa limeshakataliwa, lakini wameshindikiza, wameenda kwenye VAR na wamepata. Ngoma imeitwa kati. Kwa binafsi na sisi tungeshindikiza ilikuwa totally. Kwa binafsi atakuwa tuendelee kukomaa zaidi.
Manake Simba imenyuma penalty manake.
Ya, itakuwa tukomae zaidi kwa sababu sisi tungeshindikiza maana yake angefunika. Lakini tumeshindwa kushindikiza, wenzetu wameshindikiza, wamefaidika. Kwa binafsi VAR ipo, si haikutufavor lakini endelea kuwa favor wenzetu, lakini amini kwamba wanakuja kwenye uwanja Benjamin Mkapa. Benjamin Mkapa ni Lupaso, hajawahi kuachwa mtu salama. Zile goli zao mbili zile, watashangaa kwa nini walifunga goli mbili. Maana walikuwa wanasikitika lile goli moja walikuwa wanaliona halitoshi, lakini wamepata goli mbili wanafurahia. Na waambia waendelee kufurahia, watakuja Benjamin Mkapa tarehe 9 baada ya mechi kiisha, wataondoka wakiwa wamenuna na watavamia uwanja kama ndugu zao walivyovamia uwanja. Sisi tunahakikisha wale tunawaondoa kwenye mashindano.
Eh bwana, Al Masry Mwarabu kutoka Misri, Benjamin Mkapa tarehe 9 atakufa goli ngapi?
Yule atoboi, yani yule mwanake sisi tunaenda kufanya comeback. Yule sisi katufunga goli mbili, sisi tunakuja kumuongezea mbili kama zile. Sawa? Sisi tumeongezea mbili kama zile. Najua nyuma mwiko saizi wanafurahia kwa matokeo yao. Wameshangilia sana kwa sababu wamepata matokeo yao kule ya goli 3 Tabora, wanashangilia. Sasa tuwaambie hii sio ligi kuu. Hii mashindano ya kimataifa yanachezwa kimkakati na kila mtu anatumia vizuri uwanja wake nyumbani. Wao wako nyumbani kwao wanapaki basi kama wako ugenini. Jiulize wakija hapa wanakuja kufanya nini? Hapa si ndio watakuja kuweka container. Wakija hapa sasa ndio tunawashenyeta vizuri kama tulivyofanyia wale Constantine. So walikuja hapa akachezea chuma mbili. Sasa sisi hatutaki kwenda kwenye matuta. Hawa tunawapiga kuanzia chuma 4 na kuendelea. Mimi nipo kama tumewakosa goli 6 kule. Zinashindwa kuingia nyavuni maana Mungu alikuwa upande wao siku ya leo. Lakini sio kila siku atakuwa upande wao. Watakuja hapa afu utaona nini kitawakuta.
Eh bwana, Simba imepiga mpira mkubwa sana, imemiliki mchezo, imepiga mashuti mengi, mashuti takriban 7 on target yaliyolenga lango, wakati Waarabu wao Al Masry wakipiga mashuti mawili tu kulenga lango. Nyinyi mmefanya vizuri sana kwenye mchezo huu. Shida iko wapi kushindwa kufunga magoli?
Ndio maana nakwambia kwenye mchezo wa mpira pia bahati ipo. Kwa hiyo maana leo binafsi nyota ilikuwa upande wao na ndio maana magoli kwao hayakuingia. Lakini nyota ingekuwa upande wetu zile sawa sawa zilikuwa zinaingia na ziada. Mwenyewe si umeona mpira wote tulivyoumiliki. Wanafanya sabu muda wote lakini wanaona bado haitoshi. Lakini Simba wamefanya sabu moja tu. Wao wamefanya sabu zote wamemaliza. Jinsi kuhangaika jinsi gani wapate goli la pili. Mwisho wa siku goli lile pale Kibendera anakataa, wameenda kushindikiza, wameenda VAR. Tunawaambia VAR imeenda kuwapa faida, lakini naamini VAR ile ile itakuwepo Benjamin Mkapa. Ni zamu yetu pia kutupa faida. Si tumenyimwa tuta kule. Ni zamu yetu VAR kuja kutupa faida. Sisi tuwaambie tu waje Benjamin Mkapa, watanyolewa tu, hatutowaacha salama. Kwa hiyo nyuma mwiko waendelee kufurahia, lakini tuwaambie kwamba ni mashindano makubwa yanachezwa kimkakati. Simba hajaondolewa kwenye mashindano, amepoteza mchezo leo, lakini anaamini mechi ya pili anarudi nyumbani. Wewe unamuona Al Masry atakavyoondoka. Watavamia uwanja wale mapema tu.
Ah?
Mimi nakwambia kwa mpira ule wanacheza nyumbani kwao vile, afu aje Benjamin Mkapa atapona wale.
Eh. Eh.
Nyumbani kwao vile wanatuogopa. Je, wakija hapa inakuwaje? Sasa tunawapongeza wamepata matokeo, lakini matokeo yale waje nayo kama